Mwenyezi Mungu mweza wa yote, yeye ndiye anayeamua lini tutakwenda. Kwa hiyo sisi wanadamu anatuachia tu kushtuka na kadhalika.
Ndiyo.
Ndiyo,
Unamkumbuka kwa mambo gani Mheshimiwa Benjamin William Mkapa?
ndiyo. Mimi namkumbuka Mheshimiwa Mkapa kwa mambo mengi sana.
Mm.
Kwanza, kama mtakavyoona kwenye historia yake, utakuta kwamba alipotoka Makerere, mahali pake pa kwanza pa kazi ilikuwa ni Dodoma. Akaja kama district officer, na wakati huo mimi nilikuwa Dodoma kwa muda mfupi, na mimi nikaenda Mbeya.
Mm.
Kwa hiyo Mkapa tumekutana mahali pengi katika kazi ya kutumikia umma wa Tanzania. Kwa mfano, kwenye diplomasia tulikuwa wote, kwenye mambo ya administration tulikuwa wote, kwenye mambo ya kuwa kwenye serikali. Kwa mfano, tulikuwa pamoja na Mkapa kwenye serikali ya Mheshimiwa Baba wa Taifa Julius Kambarage Nyerere.
Mm. Ndiyo.
Lakini ninapomkumbuka sana na kwa urefu ni kwamba katika wakati wote Mkapa alipokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Sisi wenye chama tunapenda kuita chama tawala.
Ndiyo.
Basi alikuwa ni mwenyekiti wa chama tawala, na mimi nilikuwa makamu wake kwa miaka 10 wa hicho hicho chama tawala. Kwa hiyo hapo kwa kweli ndio ninapomkumbuka. Lakini na zaidi ni kwamba uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi ulikuwa chini ya urais wa Mheshimiwa Mkapa, na mimi ninakumbuka sheria nyingi za namna vyama vitakavyoanza kuja kupinga CCM na viandikishwe namna gani na utaratibu mengi yaliwekwa kwa wakati huo.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo kwa Watanzania, mimi ombi langu kubwa, tumkumbuke Mkapa kisiasa kwamba ndiye aliyeendesha uchaguzi wa kwanza katika Tanzania wa vyama vingi chini ya yes.
Mwaka 1995 hiyo.
Kwa hiyo ni lazima tuone kwamba alituachia msingi mzuri ambao Watanzania katika bara la Afrika lazima tujivunie kwamba ni sisi tumeingia kwenye vyama vingi vya siasa na nchi yetu ikabaki ina umoja, amani na mshikamano.
Eh.
Tumeendelea kubishana lakini bila kupigana. Tumeendelea kutoana makosa na bila kuchukiana. Na kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba katika nchi hii Mheshimiwa Benjamin Mkapa, rais wetu wa awamu ya tatu,
Mm.
ndiye pia tunaweza tukasema alituwekea baadhi ya msingi wa Tanzania kuingia kwenye vyama vingi.